Ndani ya nchi haizuii kwamba kuwe na watafiti wangapi. Of course kila nchi wamesema wanaweza wakafund, wanaweza wakahudumia miradi kadhaa. Ila sisi wakati tunaandika mara ya kwanza tulisema tutahudumia mradi mmoja. Lakini baada ya kutafakari, kwa maana ya kwamba hii ni fursa, kwa sababu watafiti wetu wakifanikiwa kufanya kazi na watu wengine, ina maana pia inaongeza ile tunasema profile. Kwa hiyo tumesema kwamba tutafadhili kadri zitakavyoshinda. Kwa kuanzia tumesema tufanye 5. Kwa sababu kigezo ni kwamba kila nchi itafadhili watu wake, japokuwa tumeweka fedha kwenye kapu moja. Lakini mradi mmoja, hilo ndo kubwa la msingi. Kwa maana ya kwamba vigezo vilivyopo wametenga maeneo 6 hivi ambayo inaangalia ile ustawi wa binadamu, wanaangalia uchumi endelevu, ipo kwenye mifumo ya chakula na mifumo lishe, wanaangalia nishati, maendeleo ya mijini na pia mazingira. Kwa hiyo uwanda mpana kidogo. Ila kikubwa ni umahiri, sababu ndio kitu msingi. Ndio maana tunaiangalia watafiti wetu wakifanikiwa kupata nafasi hii, tutaongea na serikali kuongeza fedha, kwa sababu kama umeshinda kwenye hiyo consortium, fedha tuliyotenga sisi kama COSTECH ni milioni 120 kwa kila mradi. Ndio mchango wetu kwenye mradi mmoja. Lakini kwa sababu mchakato unakwenda hii awamu ya kwanza mpaka mwezi wa 8 ni kuandika hiyo concept note, alafu baada ije kuandika full proposal. Tunaamini tutajenga hoja kuongeza fedha kama tutashinda. Kwa sisi COSTECH tumesema nini? Tumeingiza ile goodwill ya nchi, kwa maana ya kwamba tunaomba watafiti wetu pia washiriki. Sasa wangapi watashinda na kuchaguliwa tena sio jukumu la COSTECH. Ndio maana serikali inaweka mazingira wezeshi. Ila wakishinda tutafadhili. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna hiyo euro milioni 8 ambayo ni kama bilioni 20, na kinachofanyika watafiti sasa waende kwenye website yetu, taarifa zipo tokea mwezi wa 5, na kwa sababu ni shindano la kimataifa tumekubaliana kwamba Afrika Kusini ndo watasaidia kusimamia kupokea maombi na mchakato. Itaundwa timu ya kimataifa kufanya mchakato, lakini tumekubaliana kwamba watatumia mifumo ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kila nchi niliyotaja hapa, hizi taarifa zipo kwenye website yao, lakini sehemu ya kuwasilisha ni moja tu kwenye mifumo ya Afrika Kusini. Zile taarifa zilizo kwenye online zinajieleza wazi. Kikubwa zaidi ni kwamba lazima tuwe na timu ambayo inahusisha nchi takriban 3 katika washirika 11. Na katika hiyo tunasema kwamba ile kaskazini kusini, kwa sababu tunajaribu kujenga ile umahiri, ndo msingi wa huu mwamvuli wa mabaraza ya utafiti. Msingi wa huu mwamvuli wa mabaraza ya utafiti ni kwamba tujenge umahiri, kwa sababu wale wa kaskazini tunaamini kwamba wamepiga hatua kidogo, wanavitendea kazi vizuri. Kwa hiyo tukifanya mashirikiano haya na sisi pia inakuwa ni sehemu ya kujenga uwezo kwa watafiti wetu.
Na sisi pia tume tunaandaa pia na session kama hiyo. Kwa hiyo tutatuma kama hii njia mojawapo ya kuwatumia taarifa, lakini tutaendelea kuwatumia taarifa, alafu tutaandaa sasa session ya kuweza pia kuwakutanisha na watafiti wengine ili waweze pia kutimu up pamoja na kuweza kuandika zile proposal zitakazotuletea tija. Kesho pia kutakuwa na session mojawapo, wenzetu wa Netherlands wenyewe wameandaa session kama hii. Leo wamefanya press conference, lakini wenyewe wamefanya ile kama kupeana taarifa. Pia tumewapatia watafiti wetu kwa ajili ya kuweza nao kwenda kuingia kwenye hiyo session na kuweza kujua jinsi gani wanaweza pia wakashirikiana na wa Netherlands.